Influencer Dotto Magari amkingia kifua Diamond Platnumz baada ya watu hivi karibuni kuibuka na mjadala kuhusu sakata la Diamond Platnumz na P Diddy. Anasema yeye anampenda sana Diamond, pia anatetea taji la nchi ya Tanzania, lakini pia amesema Diamond atabaki kuwa Diamond tu. Hizi ambapo kwa mjibu wa Dotto Magari ambaye hapo nyuma alikuwa ni hasimu mkubwa sana wa Diamond Platnumz, alikuwa akimpinga kwa kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz, yani tuseme ni wale machawa ambao wanajichagulia upande kwamba mimi kwa sasa nipo upande katika timu hizi mbili au tatu nne, lakini kwa upande wake yeye alijichagulia kuwa upande wa Harmonize, ambapo Harmonize alitoka WCB Wasafi na akajichagulia upande wake kwa Harmonize, lakini safari hii ameweza kumkingia kifua Diamond Platnumz kwa kudai kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anatetea vizuri kabisa nchi ya Tanzania na ametengeneza vizuri, na katika nchi atabakia Diamond kuwa Diamond peke yake, na akaweza kwenda mbali zaidi na kumtetea kwamba kutokana na masuala ambayo yameibuka, kutokana na watu wote ambao washai kuingia kwenye nyumba ya P Diddy, kutokana na tuhuma ambazo zinamtuhumu kutokana na tuhuma ambazo zinamkabili P Diddy za kukutwa na vilainishi nyumbani kwake huko nchini Marekani, kwa kudai kwamba sio kweli, ni kama angefanya hivyo basi mziki wake ungekuwa mbali zaidi, ila Diamond Platnumz yeye ni mpambanaji ambaye anapambana sana tofauti na watu wengine, na ndio maana mziki wake unaenda mbele kwa kupambana yeye mwenyewe bila hata kutegemea msaada wa mtu mwingine. Kwa mujibu wa Dotto Magari anadai kwamba ameweza kuingilia kati swala hilo kwa kudai kwamba Diamond ni mtu ambaye amejitengenezea image kubwa zaidi kwa hapa Tanzania na anaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri, hivyo yeye anampenda sana Diamond Platnumz na wala hana tatizo nalo kama wengi ambavyo walikuwa wanafikiri labda pengine Dotto Magari ana tatizo na Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba Dotto Magari waliweza kugawanyika kati ya Dotto Magari, Baba Levo, Mwijaku pamoja na H Baba pamoja na Mr Pimbi, kila mmoja akiwa amejichagulia msanii wake wa kuweza kumwagia maua yake na kumpa sifa zake kutokana na kile ambacho anakifanya na kuweza kulichangamsha game la Bongo Flava.